Naam, hali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji popote ulipo, tunakusalimia katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunarejesha matangazo moja kwa moja kutoka katika makambi mtaa wa Mzani, kupitia YouTube ambayo inapatikana katika akaunti ya Kabengo TV. Hivyo tunawakaribisha wote ambao mnatufuatilia mkiwa maeneo fulani, mkiwa maeneo ya mkutano, karibu katika hotuba ya jioni ya leo. Na somo la jioni ya leo linaletwa na mchungaji wenu anaitwa Nehemia Sindabaha, likisema mwito kutoka mbinguni. Pia tutahudumiwa na waimbaji hawa kutoka Bukoba mjini, hawa wanaita UNABII, watakuja na wimbo unaosema wapenzi na tupendane. Tunawakaribisha wote ambao mnatufuatilia mkiwa mahali fulani, mkiwa katika mikutano hii, endelea kushare na kucomment ili uweze kuwa mmoja wa familia ya Kabengo TV. Karibu katika ibada ya leo, karibu ambao unanisikiliza sehemu mbalimbali, utabarikiwa na hautajuta. Mungu awabariki. Karibu katika ibada ya leo.
Wapenzi na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Mtu akisema anampenda Mungu, huku anamchukia ndugu yake, ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Mtu akisema anampenda Mungu huku anamchukia ndugu yake, ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora, mkichukuliana mizigo na kuonyana kwa upendo. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora, mkichukuliana mizigo na kuonyana kwa upendo. Kwa kuwa ni wateule wa Mungu watakatifu wapendwao, uwe na rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Mchukuliane na kusameheana kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Wekeni mbali hasira na ghadhabu, matukano, uongo usitajwe kwenu. Ujivikeni upendo ni kifungo cha ukamilifu. Mchukuliane na kusameheana kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Wekeni mbali hasira na ghadhabu, matukano, uongo usitajwe kwenu. Ujivikeni upendo ni kifungo cha ukamilifu. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora, mkichukuliana mizigo na kuonyana.
Kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora, mkichukuliana mizigo na kuonyana kwa upendo. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora, mkichukuliana mizigo na kuonyana kwa upendo.
Kwa ajili ya waimbaji, kumbe ni kwaya ya Bukoba mjini. Haleluya jamani, Bwana wabariki. Makao makuu, si ndio jamani? Na wameonyesha viwango vya makao makuu. Haleluya, Mungu awazidishie. Nitawafuatilia kwenye YouTube. Nyimbo zenu sasa nitaanza kuzitafuta, maana mimi ni mpenzi wa kwaya. Bwana wabariki sana. Jioni ya leo niwakaribishe tena kwa mara nyingine katika ibada hii, na sasa tufumbe macho tuombe. Baba yetu uketie mbinguni, jina lako litukuzwe. Ni muda wa kumega mkate, chakula kutoka mbinguni. Tunaomba Roho Mtakatifu atufundishe, tuelewe na tuwezeshe kutembea katika neno lako. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Somo la leo linasema mwito kutoka mbinguni. Haleluya. Katika mwito kutoka mbinguni wapo watu wengi sana ambao Mungu aliwaita kwa ajili ya kazi yake hapa duniani. Na wakati ulipofika, Mungu wakati alipokuwa anataka kulisafirisha taifa la wana wa Israeli toka Misri kwenda wapi? Kanaani, ambayo ndiyo Israeli ya sasa. Alitoa wito mbalimbali kwa pamoja na taifa zima ili waitikie wito wa kwenda Kanaani ya wapi jamani? Nataka nikuambie kwamba safari ya wana wa Israeli ulikuwa ni mpango mahususi wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Akitaka atufundishe kwamba ile safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani ni sawa na safari ya wana wa Israeli wa kiroho wanapotoka katika Misri ya dunia kuelekea Kanaani ya wapi? Ya mbinguni. Kwa hiyo ukitaka kujifunza vizuri ili uelewe safari yetu ya kwenda mbinguni, unaweza ukajifunza safari ya wana wa Israeli. Utapata masomo mbalimbali ambayo yatakusaidia kuelewa, yatakupatia umakini wa kujua tunatoka wapi na tunaelekea wapi, tufanye nini na kwa wakati gani. Na kabla sijaendelea, nipende kuwashukuru wachungaji wenzangu ambao wamekwisha tangulia, mzee John, Edward John pamoja na Paulo Mahola. Bwana wabariki kwa masomo mazuri. Katika somo la leo tutajifunza katika kitabu kile cha Kutoka 3. Kutoka 3, nadhani msomaji unaweza ukanisaidia kusoma Kutoka 3.
Ndio.
Mungu anatoa wito. Hebu soma pale fungu la kwanza, anza fungu la kwanza.
Kutoka 3 inasema, basi huyo Musa
Inasema, basi huyo Musa,
alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe.
yeye Musa alikuwa na biashara anayoifanya. Haleluya jamani.
Amen.
Alafu nataka niwaambieni, Mungu anapoita watu haendi watu kwa kukuta watu ambao kwenye pool hata kidogo. Hata Yesu alipoita wanafunzi alitafuta watu ambao wana kazi. Haleluya.
Amen.
Wengine wavuvi, wengine wakulima. Hayo ndio mazingira aliyowakuta watu wanafanya na akawaita kwenye kazi yake. Musa huyu alikuwa anafanya shughuli ya kuchunga nini? Kondoo. Kwa hiyo yeye ni kupeleka malishoni, wanywe, anawarudisha nyumbani. Ndiyo kazi aliyokuwa anaifanya, akichunga kondoo za mkwe wake aliyekuwa anaitwa Yethro. Ikawaje?
Kuhani wa Midiani.
Huyu Yethro alikuwa ni kuhani wa wapi jamani?
Wa Midiani.
Wa Midian. Unaposikia kuhani ni kiongozi wa kidini. Kiongozi wa nini jamani?
Wa kidini.
Au wa imani yoyote ile. Huyo ni nani? Ni kuhani. Kwa hiyo wale viongozi wengine, iwe ni ya Kikristo, iwe ya Kiislamu, iwe ya Kibudha, Hata yale ya kienyeji wanaohusika kwenye mambo hayo wanaitwa watu gani?
Makuhani.
Kwa hiyo huyu naye alikuwa ni kuhani kule Midiani. Ehe.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa,
Halafu Musa akawa analiongoza kundi nyuma kule Midiani pale jangwani.
akafika mpaka mlima wa Mungu.
Ndipo hatimaye akafika katika mlima, mlima wa nani jamani?
Mlima wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza kuwa unatembea, unatembea, unafika mahali ambapo ni mlima wa nani?
Wa Mungu.
Mahali ambapo kuna uwepo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mungu.
Haleluya. Hapa ni mlima wa Mungu, sio mlima wa Mungu. Hapa ni mlima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali hapa Bwana yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mahali ambapo tunakutana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, kama vile ambavyo Musa alikutana na Mungu katika ule mlima. Aha.
Malaika wa Bwana akamtokea
Sasa akiwa katika ule mlima wa Horebu. Mlima gani jamani?
wa Horebu
Wa Horebu. Asubuhi tulisikia kisa cha Ibrahimu. Naye alimtoa mwanawe katika mlima gani? Moria. Kwa hiyo nao ulikuwa uliitwa ni mahali namna gani pale? Ndio maana mpaka leo hii wamejenga hekalu. Ilikuwepo hekalu la Mungu, baadaye likajengwa kuna msikiti. Kwa hiyo kulikuwa na mahali na kulikuwa na milima kadha wa kadha. Kulikuwa na mahali panajulikana kama Gileadi, mahali pia palikuwa ni patakatifu na sehemu mbalimbali. Sasa Musa akakutana na Mungu katika ule mlima wa Horebu. Ikawaje alipokutana na malaika wa Mungu akamwambiaje?
katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Hebu soma kuanzia 2 pale nikufuatie vizuri.
Inasema malaika wa Bwana akamtokea
Nasema malaika wa Bwana akamtokea
katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
katika mwali wa moto uliotoka katikati ya nini?
Ya kijiti.
Ya kijiti. Unajua jamani, Mungu naye ni wa ajabu. Mungu ni wa namna gani? Usipokuwa makini unaweza usijue namna Mungu anavyokuita. Tunaelewana? Kwa mfano, kuna wakati alimtokea Ibrahimu, ni watu tu walikuja wangapi? Wanatembea, walikuwa ni malaika wa nani? Lakini wengine anakutana ni moto tu unawaka, lakini unaambiwa ni nani huyo? Ni malaika wa Mungu. Lakini kijiti tu kinawaka pale. Kinawaka anakiangalia. Halafu cha kushangaza, huyu Musa alipofika pale alishangaa. Katika lile jangwa alikuwa amelichunga vizuri mno, analielewa. Mazingira yote aliyafahamu vizuri. Na pale kwenye kile kichaka alikuwa anapita mara kwa namna gani? Mara kwa mara. Na hakuwahi kuona moto, ingawa kichaka hicho alikijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati anaendelea kuchunga, kumbe Mungu ana biashara nyingine anayotaka aifanye na nani jamani? Na Musa. Huku Musa hajui kinachoendelea. Sasa malaika akaamua kuingia kwenye kijiti. Kile kijiti kikaanza kuwaka moto. Kilipowaka moto, lakini Musa kilichomshangaza ni kwamba moto aliona kama unawaka, hakujali. Hakufanya nini? Akaendelea kuchunga. Kwa hiyo ni kama vile amechunga, anaendelea, anaendelea, anageuka, anaangalia tena, anakuta kijiti kinawaka nini? Moto. Lakini sasa kashangaa, mbona naona kama vile sioni? Unajua kanuni ya moto, unapoona nyasi au kichaka kinawaka moto, baadaye utakuta kunatokea nini jamani? Majivu. Ndiyo au si kweli?
Kweli.
Sasa Musa akashangaa, moto umewaka karibia nusu saa nzima, moto unawaka mwisho saa, lakini hakuna kinachotokea, ni mwanga tu unafanya nini? Ikampa namna fulani ya kushangaa. Akashangaa, ni kwa nini? Mbona ninashangaa, ninaona kijiti kinawaka lakini hakifanyi nini? Bwana Yesu asifiwe. Ehe, akasemaje?
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Akatazama. Alipoangalia vizuri akaona kile kijiti kinaendelea kuwaka moto, lakini ni kwamba kijiti kile hakiteketei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninachotaka kukwambia katika jioni ya leo, malaika wa Bwana atakapokutokea Katika mwali wa moto unaweza ukawaka moto ndani yako, lakini hautateketea. Haleluya. Utaendelea kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na badala yake utakuwa ni baraka, maana tayari kuna moto ambao Bwana anauwasha ndani yako. Na lengo la Mungu kuwasha moto, unajua ndio maana kuna wimbo tunasema kwamba njoo Roho Mtakatifu uje kama umande, uje kama moto. Haleluya. Anapokuja kama moto ni kuja kukusafisha na kukutakasa. Kama kuna dhambi yoyote iliyoko ndani yako, ile dhambi inasafishwa. Haleluya. Hiyo ndiyo kazi anayoifanya Roho Mtakatifu. Ule moto unawaka, na ule moto ukiwaka ndani yako unakubadilisha, unabadilisha historia ya maisha yako, unakubadilisha. Kama ulikuwa ni mtu tofauti hapo zamani, Roho wa Mungu anapowasha moto ndani yako, ule moto wa uhai utabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu katika makambi ya mwaka huu, Mungu awashe moto ndani yako. Wewe uwe sawa na kile kijiti ambacho kilikuwa kinawaka moto lakini hakiteketei. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna dhambi unaijua imekutesa miaka, unaifahamu wewe na nani jamani, na dhambi hiyo inawezekana umepiga magoti, umeomba, lakini bado unaifanya. Leo ninaomba moto wa uhai uwake ndani yako, ili dhambi hiyo ambayo imekufanya mateka, maana Biblia inazungumza kwamba mtu anapokuwa ni mdhambi, huyo ni mtu namna gani? Ni mtumwa wa nini jamani? Wa dhambi. Na mtumwa hawezi kufanya kile anachotaka, maana ni nani? Ni mtumwa, anatumikishwa mpaka apate ukombozi. Haleluya! Ili huo ukombozi utakaofanyika ni wa kulipa lile deni ambayo limekufanya kuwa mtumwa, ambaye unatumikishwa wakati fulani upendi, lakini wewe bado ni namna gani? Ni mtumwa tu. Niliwahi kuona mtu mmoja alikuwa ni mtumwa wa madawa ya kulevya, na alikuwa ni Mwadventista, na anasihi anasema, jamani muniombee. Na watu wanafanya nini? Wanamuombea. Mkimuombea muda kidogo anatoka, anachukua kidogo, anaenda kutumia madawa nini ya kulevya. Kwa hiyo ameshakuwa ni addicted, hawezi kujikomboa. Anahitaji nguvu iliyo nje ya uwezo wake wa kawaida imsaidie kuacha na jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ni juzi juzi nimebatiza mshiriki mmoja kuwa msabato. Mke wake alikuwa ni mshiriki wetu, na akawa naomba tuwe tunamtembelea, maana alikuwa ni mnywa pombe mkubwa sana na mvutaji wa sigara. Nilipokuwa naongea naye akaniambia, mchungaji, pombe ninaweza nikaacha, lakini sigara mnisamehe. Mfanye nini jamani? Nitaendelea kuvuta, maana siwezi. Nikamwambia kwa neno la Bwana Mungu atakusaidia utaacha. Haleluya. Wewe uwe unatumia, kama ulikuwa unatumia 20, anza kupunguza, tumia 10, mwisho 5, kula pipi kifua na kadhalika, ili hatimaye uwe mshindi wa pombe na sigara. Haleluya. Sasa haya mazingira ndipo Mungu anasema akatokea katika kijiti kinawaka lakini hakiteketei, moto unaendelea, maana moto wa Bwana hakuna mwanadamu anayeweza kuzima. Haleluya. Na ndiyo maana hata ule moto uliokuwa unateketeza katika hekalu ulitunzwa, maana ule moto ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni, na ilikuwa ni sharti kwa makuhani wa Bwana kuhakikisha moto unatunzwa usizimike. Haleluya. Ukizimika utautoa wapi? Maana kuna watu waliojaribu kuwasha moto wa kigeni walipata shida. Moto uliohusika madhabahuni ulitoka juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ule ni moto unaohusika na kazi ya wokovu wa mwanadamu, sio moto wa kigeni. Ni moto ambao unahusika na Mungu moja kwa moja, ndio uliohusika katika masuala ya kafara na kila kitu kilichokuwa ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana wito kwako na kwangu. Msomaji, endelea.
Musa akasema,
Musa akasema,
nitageuka sasa nione maono haya makubwa.
jambo la maana na lenye mantiki kubwa kwa Musa ni kwamba baada ya kuona moto unawaka kwenye kijiti na hakiteketei, ikavuta usikivu wa Musa. Haleluya.
Amen.
Sasa ule usikivu ni kwamba Musa akasema, nitageuka Niyaone maono namna gani haya? Kwa nini kijiti kinawaka na hakifanyi nini?
Kiteketee.
Haleluya! Ikawa ni fursa kwa Mungu namna anavyoweza kuwasiliana na mtumishi wake Musa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitageuka niyaone maono haya, na kwa nini kijiti hiki kinawaka na hakiteketei? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, safari ya wokovu inategemeana pale ambapo utakapoyaona maono ya Mwenyezi Mungu upange kugeuka. Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa unakwenda mashariki, unageuka unaangalia wapi? Magharibi. Kama ulikuwa na njia zilizopinda, njia za dhambi ambazo zinakutesa, inawezekana wewe kwa namna fulani umekaa ndani ya kanisa, lakini huna uwezo wa kurudisha na kutoa nini, huna na hufanyi. Leo tunataka Bwana ageuze uteka wako. Haleluya. Kama wewe ulikuwa ni mvutaji wa pombe na sigara, unavitumia vizuri, Bwana ageuze uteka wako. Haleluya. Kama wewe ni mtu ambaye sasa swala la kuzini unaona ndio starehe nzuri iliyotukuka kwako, leo Bwana ageuze uteka wako. Haleluya. Kama wewe ni mtu ambaye ni mkorofi, nyumbani hueleweki, ni mtu wa ngumi, ni mtu wa kutukanana, ni mtu ambaye bado hujabadilishwa, leo Bwana abadilishe uteka wako. Haleluya. Na ili Mungu afanye hayo, lazima kwanza tuvute masikio, tukubali kugeuka, kuyaangalia maono ambayo Bwana anatupatia. Haleluya. Pale Musa alipokubali kugeuka, na laiti kama Musa angepuuzia, asijali moto unawaka, na Mungu amemuonyesha ya kwamba moto huko unawaka na kijiti hakiteketei, halafu asijali, Bwana hiyo biashara singeendelea na nani? Na Musa. Mnajua hilo? Ndio. Wakati fulani Mungu anaweza kaleta wito, mtu akamsikiliza, Roho wa Mungu akamsadikisha, lakini akasema nitabadilisha labda kesho. Saa iliyokubalika ni leo. Haleluya jamani. Siku hiyo unapokutana na Mwenyezi Mungu, Mungu akaugusa moyo wako, ndio fursa. Usikubali kupoteza fursa. Wakati fulani fursa inaweza isijirudie. Ukiona Bwana amekupatia fursa, itumie vizuri, mtu wa Mungu. Itumie vyema kabisa kabisa, maana hujui kama fursa huwa zinajirudia. Wakati fulani inaweza isijirudie mara mbili mara tatu. Ndipo Musa akageuka. Alipogeuka akasemaje?
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti,
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
akasema, Musa, Musa.
Mara mbili anataja jina lake.
Akasema, mimi hapa.
Akasema, mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
maana mahali hapo unaposimama
maana mahali hapa unaposimama hii ni nchi ambayo ni takatifu.
ni nchi takatifu.
Haleluya. Mungu alipoona Musa ameelewa somo vizuri, na hatimaye Musa ameamua kugeuka ili amwangalie Bwana, tayari kuna connection kati ya Mungu na nani? Na Musa imepatikana. Ndipo Mungu akamwita kwa jina lake. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, Bwana anajua jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Tena analifahamu vizuri. Musa akaitwa mara mbili, Musa, Musa. Kashanga, kumbe na mimi ninajulikana. Mungu ananijua kwamba mimi ni fulani. Bwana anakuelewa. Haleluya. Anakutambua vizuri, unakokana paelewa, anafuatilia nyendo zako. Wewe tu ni swala kugeuka, umgeukie Bwana, halafu utasikia sauti yake. Alipoitwa Musa akasema mimi hapa. Kamwambia sasa Musa, vua viatu vyako, maana mahali usimamapo ni nchi namna gani ambayo ni takatifu.
Vyako takatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ilionyesha ya kwamba Musa wakati ule alitaka kutumia uwezo, alitaka kutumia nguvu zake za kawaida ambazo amejaliwa kuwa nazo, vipawa alivyozaliwa navyo, ili aweze kuwaokoa wana wa Israeli.
Na kwa sababu hiyo alikuwa amepoteza uelekeo. Wokovu wa mwanadamu haufanyiki kwa nguvu za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ya Mungu ndiyo ikishirikiana na juhudi ya mwanadamu wokovu unapatikana. Haleluya. Na kwa sababu hiyo Musa akamua mtu wa Misri akafanya dhambi, na ndiyo maana akakimbilia kule porini. Na kukaa kule porini, Mungu akampatia muda wa kujifunza. Haleluya. Akaanza kumfundisha elimu ya kweli itokayo mbinguni. Ni muda ambao Musa alikuwa pamoja na Mungu alipofanikiwa kuandika hata kile kitabu nachokijua, kitabu cha Ayubu. Haleluya. Kwa Musa akapewa mafunuo makubwa akiwa kule Misri, kwa sababu alikubali kugeuka ili amgeukie Bwana Mungu. Na huyo Musa alipogeuka akaambiwa avue viatu, akimaanisha dhambi sasa alizo nazo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unaposogea mbele za Mwenyezi Mungu, vua viatu ulivyo navyo. Dhambi ambayo unayo ivue kwa jina la Yesu Kristo. Ungama dhambi zako, ujitakase unaposogea mbele za Bwana, maana Mungu ni mtakatifu sana na mwenye kusifiwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza kwamba malaika ambao hawajui dhambi hata kwa wazo, lakini kila siku wanaabudu wakisema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya. Huku wamefunika nyuso zao. Habari yako kuhusu wewe na mimi, tunapaswaje kuonyesha kicho mbele za Mwenyezi Mungu? Tunapaswa kuonyesha kwa kicho cha hali ya juu. Hivyo Musa kaambiwa vue viatu vyake. Endelea mtu wa Mungu kusoma pale.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako,
Tena akamwambia, ndipo Mungu akajifunua akasema, mimi ni Mungu wa baba yako. Baba yako nani?
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ni Mungu wa Ibrahimu, tena Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Haleluya. Na Musa alikuwa amefundishwa na mama yake muda wa miaka 12, ambayo ilimfanya hata kama alikaa katika jumba la kifalme, bado elimu ambayo alifundishwa na mama yake ilikaa kichwani mwake, ya kwamba tunaye Mungu, Mungu wa mbinguni, Mungu muweza wa mambo yote, Mungu asiyeshindwa.
Amen.
Yeye ni Alfa na Omega. Mwanangu Musa, unakaa katika jumba hili, lakini nataka nikwambie, tambua yuko Mungu mbinguni, ndiye anayestahili kuabudiwa na kupewa heshima zote. Haleluya.
Amen.
Sasa Musa aliposikia, sasa Mungu anajitambulisha ya kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, tena Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, akaogopa. Kafanya nini? Maana alijua sasa, ehe, unawezaje kumwona Bwana ukaishi? Si sasa nitakufa. Haleluya. Mungu akamwambiaje pale? Endelea.
Musa akaficha uso wake,
Ndipo Musa akaficha uso wake, maana amekutana na Mwenyezi Mungu.
kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Aliogopa kumwangalia Mungu asije akafa.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri,
hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri,
nami nimekisikia kilio chao
nami nimesikia kilio chao
kwa sababu ya masimamizi
kwa sababu ya wasimamizi wao,
wao, maana nayajua maumivu yao.
nayajua maumivu yao.
Nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri.
Sasa nimeamua kushuka ili niwaokoe na mikono ya Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu uliyoko hapa, mateso yoyote unayoyapitia katika maisha, Bwana ameyaona. Haleluya. Kilio chochote ulichokilia, nataka nikuthibitishie jioni ya leo, Mungu anakisikiliza vizuri. Tena Mungu anajali, Mungu anafuatilia. Na ndiyo maana hata wana wa Israeli walipomlilia Bwana, wakamlingana Bwana, Mungu kule mbinguni akasikia. Haleluya. Ndipo Mungu akaamua akashuka ili kuja kukomboa taifa hili la wana wa Israeli, watu ambao walikuwa wamekaa katika manyanyaso makubwa, mateso yasiyomisilika. Waliteswa vibaya mno katika ile nchi ya Misri. Nataka niwaambie ndugu zangu, Mungu ana mpango wa kukuokoa. Nataka nikueleze jioni ya leo, dhambi ni utumwa mbaya zaidi ya ule utumwa ambao wana wa Israeli waliufanya. Dhambi inaua, Dhambi inanyanyasa, dhambi inahatarisha usalama wa kiroho na wa kimwili pia. Wengi kwa sababu ya dhambi wamepitia maumivu makubwa, wamepitia mateso makubwa mno, wengine hata hawalali, mzigo haubebeki. Lakini Bwana anasema anakuja kutoa uteka wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Mungu ni yule yule jana, leo na hata namna gani. Mungu aliyesikia kilio cha wana wa Israeli wakiwa Misri, anasikiliza kilio cha wana wa Israeli wa leo walio katika Misri dunia. Haleluya! Ni jukumu lako na langu kusikiliza sauti ya Bwana, kugeuza uso wetu tumwelekee Mungu, ili Bwana awe tayari kutenda kazi ya wokovu ambayo anaijua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo msomaji, endelea.
Niwapandishe kutoka nchi ile
Mungu akasema, natamani niwapandishe katika nchi ijayo maziwa na asali, nchi ambayo hutaitwa tena mtumwa.
hata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nchi ambayo hutaweza kunyanyasika kwa njaa, nchi ambayo wewe utaishi raha mustarehe. Unajua dunia hii kuna mazingira ambayo watu wanapitia, shetani anawaadhibu watu zibu sana, nyanyasa mno. Lakini ikiwa mtu wa Mungu ataelewa mkono wa Bwana, Mungu yuko tayari kumsaidia katika teso lolote lile. Alivyofanya kwa wana wa Israeli, alisikia kilio chao na anaahidi ya kwamba anawapandisha katika nchi ijayo maziwa na nini na asali. Aha, akasemaje?
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Basi tazama, kimenifikiria, nimeyaona mateso yote. Unajua dunia hii kuna watu wanajua kutesa. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua kusurubu, wengine wanateswa na wachawi. Uongo kweli? Hawalali, chawi wanawanyanyasa mno. Lakini Bwana anasema yeye ni Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Alikaribishwa Yesu Kristo. Nashukuru niliwahi kupata kisa kimoja cha mtu wa Mungu. Anasema siku moja mtu mmoja amepanga kwenda kumuangia. Kufanya nini? Kumuangia. Yule mtu alikuwa anampenda Bwana. Yule mtu ikifika jioni anapiga magoti, anaomba. Yule mchawi alipokwenda pale, alipofika pale anaangalia, anakuta kuna watu wangapi? Mmoja amepiga magoti hapo, mwingine hapa, mwingine hapa. Halafu amepiga magoti wako hivi. Jamaa akawaangalia, inayo ni kali. Hivi niende au nisiende? Niende nisiende? Niende. Akasema hapana, ngoja nifanye nini? Nikawatafute wajuzi zaidi yangu. Akarudi, kaenda kuambia wenzake, jamani, yule mtu sijawahi ona. Nimeenda pale. Tena ilikuwa ni huko Sumbawanga. Nimekuta kuna watu wangapi? Watatu. Kwa kweli nimeshindwa kwenda. Akasema hilo tu, wewe chukua hii kitu, naenda kanyunyizia kwenye ule mji, halafu kesho mwende na wengine mtaona. Wataalamu fofofo mtafanya mnavyotaka. Ah, sawa. Karudi. Muda ulipofika kweli wakaenda kanyunyiza, kanyunyiza, kanyunyiza. Au siku ilipoingia wakaenda. Walipoenda wanasogea ule mji, alipokuwa anaangalia mara ambapo kulikuwa na wale watu watatu wakufanya nini? Hakuwaona. Badala yake akakuta kuna mti. Bwana Yesu asifiwe. Akauangalia ule mti naenda mpaka huko, haoni mwisho. Akasema basi nakuaje? Jana nilikuta wangapi? Sasa nilikuwa nimekuja kwa ndumba ya kuangamiza wale wangapi? Sasa hii ya mti nayo ni nyingine. Nikitumia hii kwa maana hii ilikuwa ni watu, sasa ni mti. Naweza ikapata shida. Ngoja hivi niende nisiende? Niende nisiende? Ngoja nirudi wapi? Nikatoe tena habari. Alipoenda kutoa habari, wakaambiana wale wenyewe wakubwa wakubwa, wakasema aha, huyo ngoja. Chukueni hii, endeni mkaweka, wakaenda tena ukanyunyiza. Akasema nendeni. Walipoenda ile siku ya ngapi? Ule mti hawajaukuta. Bwana Yesu asifiwe. Badala yake akakuta kuna mtu mmoja mrefu namna gani? Halafu na upanga akifanya hivi, unawaka kama dhahabu. Panga mkubwa tu. Wakaangalia, sasa kulikuwa na watatu. Nikaja nimekuta kuna mti. Sasa mtu tena ni mmoja. Tena sasa hakupiga magoti. Siku hiyo alikuwa amefikiria nini? Hivi niende au nisiende? Niende au nisiende? Akasema huyu atatumaliza. Wakati wanawaza hivyo, yule mtu sasa akasema ngoja niwakabili, akawafuata. Akawakimbiza, anataka kuwatandika upanga, jamaa wakakimbia, akawafukuza.
Hawakurudi tena. Kilichofuata ilibidi wamfuate. Tena alipofika akasema, si mzee, habari nzuri, tumekuja bwana. Nini tena? Unajua tena tunajua wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu namna gani? Karibuni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Kristo. Sawa, no, lakini bwana sisi tumekuja tuna ajenda. Nini tena? Bwana tumekuja angalau na wewe tusaidie saidie. Nini tena? Tunajua wewe ni mtu mkubwa, una uwezo namna gani? Fulani. Kulikoni? Wakaanza kumpatia kisa. Akasema njoo nitawaelekeza. Akawapeleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu ambaye ni mkubwa aliyepanga kwenda kuwaokoa watu gani jamani? Wana wa Israeli. Anayasikia masikitiko yao, maombi yao. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ambaye umehudhuria katika kambi hili, kuanzia leo elewa Mungu anakupenda mno. Amesema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakujali mno. Lazima uamini katika hilo. Lazima uweke matumaini katika hilo. Na muweke Mungu kuwa wa kwanza. Linalo kushinda mwambie atafanya kwa ajili yako. Haleluya. Lakini uwe na dhamira ya dhati kwamba nataka niende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Msomaji endelea.
Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao
Haya basi, sasa nitakutuma kwa Farao
ili upate kuwatoa watu wangu
ili upate kuwatoa watu wangu
hao wana wa Israeli katika Misri.
hao wana wa Israeli katika nini jamani?
Misri.
Katika leo Mungu anakutuma wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wana wa Israeli wengine ambao si wa zizi hili. Bwana anatamani watoke katika Misri walionayo. Haleluya. Wewe ambaye ni chumvi ya dunia unatakiwa uwe ladha kwa wale watu. Haleluya jamani. Watu wamekata tamaa. Watu hawajui kesho yao. Watu hawamjui Mungu vizuri. Wewe na mimi tunapaswa kuwa mabalozi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapelekee ujumbe wa matumaini walioko katika giza nene, ili waweze kuona mwanga wa Bwana. Wokovu umetolewa sio kwa ajili yako peke yako, mtu wa Mungu. Ni kwamba Mungu anasema hapendi mtu yeyote afanye nini, bali wote wapate kufikiria toba.
Potee.
Na wanawezaje kufikiria toba asipokwenda mhubiri kwenda kuwahubiri? Lazima wewe ukubali kuvaa kiatu cha Musa na mimi nikubali kuvaa kiatu cha nani? Tuwe tayari kwenda kuwaokoa wana wa Israeli wengine ambao wamefungiwa katika giza huko nje. Akasema nenda kule na kutuma, kafanye kazi hiyo. Endelea.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani
Musa akamwambia Mungu, hivi Mungu mimi ni nani?
hata niende kwa Farao
Yaani hivi Mungu unamjua Farao au unamsikia?
nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Unanituma nikawatoe wana wa Israeli kutoka Misri. Mimi mwenyewe nimetoka kule nakimbia. Nafanya nini jamani? Nakimbia, nimekuja kujificha. Unarudisha tena huko. Farao, unajua ndio maana hata Musa alipokuwa amekubali ule wito, anamwambia Bwana wa majeshi asema uwape wana wa Israeli ruhusa ili wakamtumikie wakamwabudu. Farao alisema hivi, Bwana ni nani? Bwana namna gani? Maana yake anashangaa, hivi kuna bwana mwingine zaidi yake? Farao alijulikana kwamba na yeye ni Mungu. Walikuwa na Mungu nyoka, lakini na Farao naye alikuwa ni nani? Ndio maana alihoji huyo Mungu mpaka wape wana wa Israeli ruhusa, yeye ni nani? Ana uwezo upi? Musa akatetemeka. Wakati fulani unapotumwa kwenda kufanya kazi ya Mungu, unaweza ukajiona mnyonge, huwezi. Unaweza ukaona kwamba kazi ni kubwa ukilinganisha kazi ambayo ni pana na huenda taifa unaloliendea, sawa na vile Yona alivyotumwa aende Ninawi, akakimbilia kwenda wapi? Alihofu na kuogopa, alijilinganisha alivyo na wale watu, tayari akaona siwezi. Ni sawa na wana wa Israeli wakati wanaenda katika nchi ya Misri, walipoenda kuipeleleza waligoma kwenda. Walisema yale majitu ni makubwa, hatuyawezi. Kwa hiyo kwa namna fulani mtu anajidunisha, halafu anashindwa kuona ukuu wa nani? Wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mkuu. Mungu anaweza kumpatia nguvu mtu yeyote na akafanya kazi kubwa na ya ajabu katika ulimwengu huu. Mandhari amemkabidhi Bwana njia zake. Haleluya.
Amen.
Bwana anaweza kukutumia na kila mtu akashangaa. Haleluya. Nani ambaye hashangai kuhusu Ellen G. White?
Nani asiyeshangaa katika dunia hii? Maprofesa waliobobea wanapofika kwenye maandiko yake wanashangaa, sio ya kawaida, kwa sababu walikubali kutumiwa na nani? Na Bwana. Kwa hiyo naye akaogopa huyu mtu, akaendelea msomaji, akasema,
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe.
ndipo Mungu akamwambia Musa, usiogope, hapana shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakulinda, nitakuongoza. Musa, mimi Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, na ahidi tunakwenda pamoja na wewe Kanaani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapokubali kwenda kazini, Mungu anakubali kwenda pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pamoja na hayo Musa akasemaje?
Na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii,
Akamwambia, na dalili ya kwamba mimi Bwana ndiye nimekutuma ni hii hapa.
utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao wana watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Katika Misri mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapowaendea hawa wana wa Israeli na hapo nianze kuwaambia
na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu.
nao wakaniuliza jina lake ni nani?
Halafu wakaanza kunihoji huyo Mungu, naye tuambie, hebu tuambie kwanza jina lake. Wewe unamjua jina lake anaitwa nani? Tueleze ili tuamini kwamba Mungu amefanya nini, amekutokea.
Niwaambie nini?
Ni nani jina lake? Nitasemaje? Kwa hiyo Musa akaanza kuogopa kwa inawezekana nikatuma nikapigwa maswali halafu nikashindwa kujibu, na wakati huo Mungu wewe huonekani, niseme nini? Mungu akamjibu akamweleza.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko
Mungu akamwambia Musa, kawaambie mimi niko
ambaye niko.
ambaye niko.
Akasema, ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli,
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
mimi niko amenituma kwenu.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, wakati fulani unaweza ukaogopa. Ndio. Unaogopa kwenda kushuhudia, unaogopa kwenda kupeleka habari njema. Na nimeona watu wengi waliotuma na Bwana, si wengi ambao walikubali papo hapo, wengi walikubali. Yeremia alikataa akasema mimi ni mtoto, akagoma. Ulipoenda kwa Gideon naye akakataa akasema hapana Bwana, hii kazi ungetuma kwa mtu mwingine. Musa naye ajaribu kugoma na mwambie ikiwezekana tuma mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Alipomtuma Yona, Yona naye akakataa mpaka naamua kwenda kujificha. Lakini Bwana akiamua, akiona una moyo wa kutumika, akiamua kukutuma atakutumia. Haleluya. Na Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe. Na kama huamini Musa, hebu wewe uamini kwamba mtakapotoka kule mtamwabudu Mungu katika mlima huu, na huo ni ushuhuda ninaokudhihirisha kwamba mimi niko pamoja na wewe. Lakini Musa ninamuona anaendelea kushupaza shingo. Wakati fulani Bwana akamwambia weka mkono wako kifuani. Musa kaweka, ukawa na ukoma. Baadaye kaweka tena, ukawa na muda gani? Ukawa safi. Baadaye akamwambia tupa fimbo yako chini. Alipoitupa ikawa nini? Ikawa nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, hili ni fundisho kwako na kwangu. Lazima twende tunajiridhisha. Haleluya. Tusiwe ndani ya kanisa kwa kubahatisha. Kwa kufanya nini ndugu zangu? Tusibahatishe. Lazima tufike mahali mioyo yetu, akili zetu zijiridhishe kwamba tunayemtumikia ni nani? Ni Mungu. Na ndicho Musa alichotafuta, kibali kwa Bwana, kwamba je, Mungu ni kweli utakuwa pamoja na mimi? Uko pamoja na mimi? Na jina lako akiniuliza ni nani? Ndipo Mungu anamwambia mimi niko ambaye niko, kawaambie amenituma kwenu.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo wakati alipokuwa anahojiwa, wakati ule wanasema wewe hujapata muda mrefu unazungumzia habari za Ibrahimu, akawaambia Ibrahimu haja kwako, mimi akajitaja kwa jina hili la kitabu cha Kutoka.
Amen. Niko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajieleza kwamba yeye ndiye Mungu, yeye alikuwako, yupo na ataendelea kuwapo milele yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo ndiye Mungu tunayeleta habari njema katika jioni ya leo, Mungu ambaye aliutoa uhai wake ili wewe na mimi tuweze kuokolewa. Mtu wa Mungu uliyeko hapa, inawezekana wewe mwenyewe unajua dhamira yako vizuri kuliko mtu yeyote yule. Unajua kuna shida unaipitia, shida Inakusumbua. Wewe ni mateka, ama mateka wa dhambi au mateka wa shida yote inayokusibu katika maisha yako. Leo ni siku ya pekee ya kupelekea Bwana haja za mioyo yetu. Haleluya. Na Mungu anasema njoni tusemezane, anasema Bwana wa majeshi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama nini? Kama theluji. Tena anasema nipe haja za moyo wako, niambie haja za moyo wako. Haleluya. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo namna gani makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Halafu namna gani magumu. Bwana Yesu asifiwe, usiyoyajua. Jioni ya leo nani anasema, Baba Mungu, wewe ulimtoa mwana wa pekee ili aweze kunikomboa. Na natamani huenda kuna magumu nayapitia, matatizo mbalimbali, matatizo ya dhambi, matatizo ya kijamii, matatizo ya kifamilia. Hiyo mizigo, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la Mungu ni kukupatia raha. Kama ni ombi lako, simama tuombe. Kama ni ombi lako, mtu wa Mungu, Mungu anatamani upate raha. Shetani anatamani utaabike. Na Mungu anasema mambo unayowawazia ni mambo ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali kuipokea amani ambayo Mungu anatupatia. Haleluya. Haleluya. Niombe wachungaji tafadhali, ninaomba muje hapa muweze kuombea mkutano, tuombee watu wa Mungu, ndiyo kazi tulioitiwa, ili Bwana aweze kutupigania, apiganie mkutano huu, ampiganie kila mtu na hatimaye aweze kulisizuma milele. Haleluya. Je, unaweza kusogea mbele wakati wachungaji wanakuja kutuombea? Unaweza kusogea mbele? Inawezekana unahitaji mahususi, tafadhali njoo mbele. Yesu aambiwe. Karibu sana. Bwana akubariki unapokaribia. Mchungaji, mnaweza mkachukua maiki. Mnaweza mkachukua maiki mkaanza kutuombea.
Basi tuombe. Baba mwema, mfalme wa mbinguni, tunakuja tena kwako tukiendelea kukiri udhaifu na unyonge wetu. Ukweli usiopingika ni kwamba wewe hufanyi jambo lolote bila kujifunua kwetu, na ndiyo maana tumeona hata uliposikia kilio na mateso ya watoto wako kule Misri, ulimtafuta Musa ili uweze kushirikiana naye kuokoa watoto wako.
Amen.
Wakati mwingine ndivyo unavyohangaika nasi, na hata leo ndiyo maana umemtumia mtumishi wako mchungaji aliyenena neno hili. Ukweli Musa tu awe ni kielelezo, lakini kikweli ni kwamba ulikuwa unatutafuta sisi.
Amen.
Sasa tumekuja kwako kwa namna ya pekee, kutano hili lote tunaliweka mikononi mwako. Kila mmoja kwa namna yake anavyolia ndani ya moyo wake. Baba wa mbinguni, endelea kumsadikisha kwamba kilio chake umekisikia.
Haleluya.
Huenda zipo dhambi ngumu tumekuwa tukihama nazo makambi hata makambi. Sasa Baba wa mbinguni, yatosha.
Amen.
Wewe uliyeahidi kutupumzisha mizigo yetu, ichukue Yesu na sisi tukawe huru.
Amen.
Tupatie ile raha ambayo unatusema tutapata raha nafsini mwetu. Tuonyeshe kuwa tuko huru tangu sasa.
Haleluya.
Tufanye kuwa wepesi, tutoke katika mateso.
Amen.
Ikiwa kuna mama anayeumwa, wengine ni magonjwa yametutesa, Yesu tunashukuru maana tumeona uwezo wako.
Amen.
Na ndiyo maana tuko hapa tumesimama tukikutumaini wewe.